Mheshimiwa Edwin Sifuna, unaangalia pande hii, unaangalia pande hii nyingine vizuri, unaniona vizuri pande hii, umeangalia pande hii. Napenda hiyo description. Mimi ndiye Sifuna. Sifuna is a good brand. It's a good name in Kenya. Now you don't need ODM party. Sifuna, you have branded yourself well. Nasikia venye unauliza watu, mnaona pande hii, pande hii, mimi ndiye Sifuna. It is working well. We have 1 year to elections, Sifuna. The ability to mobilize, the movements you are making, the energy, the stamina is good. Sasa, sitaki uharibu time, Sifuna. That's my singular advice, and I've contacted so many people. I've told me, Sifuna, wachana na ODM. Itakuwaste. Come up with a party, a new party, a new political party vehicle. Make a coalition with the other team players, of course in the united opposition. Kubaliana venye mnataka kujipanga, msonge mbele. You have the people's blessings. Na usikize uzuri wako, unasikizanga ground sana, Sifuna. Sababu nilikusikia statement yako ulipeana kule Kisii, ukasema mimi sitaki munidanganye, sitaki muniambie niende mbele na nyinyi mpaki nyuma. Lazima mimi tuongereshane na Matiang'i. I liked the way uliweka maneno yako. Nikapenda sana venye Mheshimiwa James Orengo alisema mliongea lugha moja, ni kama mliambiana. You look for Matiang'i. Orengo ashaenda hatua mbele sababu walienda Ahero na Dr. Fred Matiang'i, they were in one vehicle. Wakaongelesha wananchi. Good signals. So, Mheshimiwa Sifuna, tafuta chama, wachana sasa na ODM. Sifuna is a brand in Kenya. Pata your political vehicle. Look for those people you share common ideologies, common manifestos, agenda ya Kenya. You have our blessings like Matiang'i has our blessings, like George Natembeya has our blessing, like Martha Karua, like Orengo now, like Musyoka. You sit down, like Gachagua, you sit down. You come up with a team. In that team, you are a player. You take your position. Matiang'i takes his. Natembeya his. Martha Karua his. Has, I don't know, I say like. Then Gachagua na Musyoka. Hiyo ODM mara imekanyaga hapa, mara iko hapa. I think you are wise enough, you are very intelligent, that's why you have used that position very well as the SG of ODM. Hiyo ground imekusaidia kuzunguka Kenya mzima. Hurry up, make your meeting in the capital city of Nairobi. Ukimaliza, ita mkutano kubwa ya kutangaza hiyo chama mpya, utakuwa umeingia. Then you partner with the Dr. Fred Matiang'i. That is what Kenya wants. Tusonge mbele. Sifuna, na nimerudia tena, my brother, you are my elder brother, na kufuata nyuma nafikiria mara ya pili ama moja. Sifuna, you have a role to play in 2027 general elections. Kenyans needs your energy in Matiang'i's camp, in United Opposition's camp. You will be in record that Sifuna played a role to take Ruto home and save our country. Wakenya wengi, unajua mimi Sifuna ni mtu unafanya research na unaelewa. Wakenya wengi wamesema Sifuna wafanye kazi na Matiang'i. Na hiyo sitakosa kusema sababu channel zangu zote nyingi watu wengi husikiza. Najua kitu ishakufikia already. So my brother Sifuna, and I reach to you, I'll call you, I'll meet you. We'll have a share discussion.
Then nilete maoni ya watu wengi. Watu wanataka mfanye kazi na Matiang'i, mfanye kazi na George Natembeya, mfanye kazi na Karua, mfanye kazi na James Orengo, mfanye kazi na hii timu nyingine yote, kina Gachagua, amini kina Kalonzo, kina Gachagua. You work together. Nimekuambia Sifuna, you have our blessings. Kuja mkutano na Dr. Fred. Hiyo ndio maoni ya Wakenya wengi, nimekuambia. Na hivyo ndio nimesema, na mimi sijasema kama Nruche peke yangu. Nimesema na mbogi nyingi inanifuata nyuma. Sifuna, go ahead, patana na Matiang'i, Kalonzo Musyoka, patana na Mheshimiwa James Orengo, Martha Karua, you have our blessings, brother. Go ahead. Edwin Sifuna, Rigathi Gachagua, nimewasingle out you two. Na Kenyans, share this clip. It is important ifike kwa Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Riggy G. From where I sit, Sifuna na Mheshimiwa Riggy G, William Ruto amewapangia sana sana. Ruto amewapangia two of you sana. And you know why I'm saying this. Make sure Ruto is a one-term president. Failure to which the consequences you're gonna face, you too, itakuwa ni aibu ya mateso. Hiyo nyingine sitaongea. Mimi unajua naongea, mimi ni Andrew Ruche, na mnajua nafanyanga uchanganuzi wa mambo ya kisiasa na ninafanya research. Na nimerudia hiyo kitu. Make sacrifices. Make sacrifices. Make sure Ruto is a one-term president. The truth is, kati ya Matiang'i na Kalonzo Musyoka, nyinyi wawili kubaliana, muungane, muende na sauti ya Wakenya inataka nini. Mimi nawaambia ukweli wa maneno. If by any chance this guy gets re-elected or gets back to the office, focus ya kwanza yake itakuwa Gachagua. Focus ya pili itakuwa Sifuna. That's why you must work hard to ensure Ruto serves as a one-term president. That means you must sacrifice. Unite the country. We have a one flag bearer who is acceptable all the country, across the country. Na unajua mimi nikisema hapo mnaanza kusema labda Nruche sababu ako na interest. Hapana. Even in the conscience of the Gen Zs and the many people walimwendea Matiang'i. Ingieni hapo kwa Matiang'i, panga serikali vizuri, muelewane. Mkuje hapa mtangaze hapa nje chenye wananchi wanataka. Muone venye kitu itaenda round one, round one. Nimewaambia as your brother, and you know me, I love United Opposition leaders wote, you know that. I love all of you. Tumefika wakati tunaanza kupanga mambo ya 2027, sababu next month tutakuwa tumeingia election year. Tutakuwa tumeanza a period of election process. So lazima tuambiane ukweli what people of Kenya want. So nimewasingle out, your influence should make Ruto one-term president. But the leadership, Matiang'i, Sifuna, Kalonzo, Matiang'i, Kalonzo, Sifuna, and then mzee wetu Gachagua, ukae mtu wa baraka. Ulete hiyo timu hapa nje, uone chenye nimesema hapa venye Ruto atakuwa around, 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 yani atachapwa round one, hands down. So make it happen. Mimi nawapatia opinion yangu na iko hivyo from the ground. Songa mbele, Nruche.